Na mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu. Karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi tunachokumbushana kuhusiana na swala zima la maadili yetu ya Kitanzania. Kama ilivyo kawaida, ndani ya studio leo nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, anaendelea kutukumbusha mambo mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Namna gani tuenende basi ili tuendelee kuyalinda maadili yetu. Unafahamu kanuni za maadili kimataifa? Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo, kanuni za maadili kimataifa. Usiondoke pembeni ya runinga yako tuweze kukufahamisha. Tunajua unajua, lakini tunakukumbusha tu kwa yale ambayo ufahamu kanuni za maadili kimataifa. Langu jina ni Mary Binti Yuda, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha uwe nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Mama, karibu sana.
Asante Mary. Nashukuru sana kupata fursa hii kuja kushirikiana nawe katika kipindi cha maadili.
Amina.
Na mada yetu ya leo kipindi cha maadili.
Ndio.
Yaani kanuni za maadili kimataifa.
Kanuni za maadili kimataifa.
Naposema kimataifa, nenda taifa lolote, nchi yoyote, mahali popote, kabila yoyote, taasisi yoyote kubwa na ndogo na zisizokuwa rasmi.
Ndio.
Ukiongelea maadili huwezi kutoka nje ya hizi. Huwezi kutoka nje ya hizi, labda tu ueleweshwe zaidi. Ikizungumziwa hilo neno moja linamaanisha nini?
Kwa nini? Haya. Mtazamaji, tuko hapa ili tuweze kukukumbusha na kukuonyesha kwa undani hivi ambavyo tunavitazamia siku ya leo, kanuni za maadili. Mamangu amenipa hapa ni 15, ikiwepo imani, matumaini, mapendo, uvumilivu, subira, uaminifu, unyenyekevu, utii, ukweli, ukarimu, uadilifu, uwajibikaji, udumivu katika ibada. Unafahamu hili. Lakini pia tunayo usikivu na utulivu pamoja na majitoleo na sadaka. Moja kwa moja tunaanza na kanuni ya kwanza, imani.
Imani. Binadamu yoyote yule awaye duniani, maana tunavyoongelea maadili ni zaidi ya binafsi, yani individual.
Yeah.
Yani mtu individual hawezi kuwa na maadili yaliyo mema mazuri bila kuwa na imani. Tunavyoongelea imani, imani yoyote ile, na hakuna imani ambayo isiyomjua Mungu.
Ndio.
Labda tunatofautiana katika staili za kumfikia Mungu, lakini binadamu yoyote mwenye imani, mwenye kujua kuna Mungu, awaye wa imani yoyote, lazima anaanza kutimiza kitu kimoja kikubwa, nguzo ya maadili.
Okay. Mwenyezi Mungu, ya. Na hapa tunazungumza kwa dini za pande zote.
Dini pande zote.
Kwa namna gani basi imani inatakiwa kuishi, yani watu tuishi vipi hii imani ili tubaki pale kwenye maadili yetu?
Yaani Mungu duniani anataka watu tufanye yaliyo mema. Basi ukitenda yale anayoyataka Mungu yoyote, utajikuta huko ndani ya maadili.
Okay.
Mimi nimeshafanya utafiti nikiangalia matajiri wakina Bakhresa, wakina marehemu Reginald Mengi, wakina nani hawa sijui JSM, wakina Garib, unaona nani wote hawa unakuta ni watu wa imani. Ukiangalia kwenye kanisa Katoliki, watu wenye uwezo mzuri wa kazi zao na kazi za kanisa, viongozi wa kanisa, imani walionayo wameibeba, wanatembea nayo, ndio inawafanya wanakuwa wana maadili.
Na jamii pia. Haya, kwa hiyo tukistiki katika imani yetu, kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wa maadili.
Yani hapo unakuwa umekava, wazungu wanasema coverage.
Yaani kikubwa, Kikubwa tuamini Mungu yupo.
Mungu yupo.
Haya. Naam, mtazamaji, tunaelekea kwenye kanuni ya pili. Kanuni ya kwanza hiyo imani, na kama mama yetu alivyotuelezea, bila shaka tumepata kufahamu hilo. Kanuni yetu ya pili ni matumaini, mama.
Matumaini kwamba kuna kesho, yani future.
Yes.
Tunatumaini kuna future. Ukijua kuna future, yani ukijua kuna future, future is now. Hesabu ya future unaifanya sasa hivi.
Okay.
Wale wahasibu Wanasema NPV.
We.
Net present value, yani unachukua thamani yote ya maisha yanayokuja, unaya value, unayatathmini sasa. Katika pointi hii.
Bila shaka Minaeli ametupata hapo.
Minaeli anaelewa hili somo gumu sana, lakini ataelewa tu.
Ataelewa.
Kwa hiyo matumaini, uanze kujiandaa leo, uwe na ukweli leo, unajiandaa kiafya, kiakili, kiroho na kimwili, kwa sababu una matumaini kwamba nataka kufika kule. Na watu wenye matumaini ndio wanaokuwa na vision, wanakuwa na mission to achieve.
Okay.
Wanakuwa na kauli mbiu kwamba kazi kwanza, mengine baadaye, nini na nini, Mungu kwanza. Ni watu wenye matumaini. Lakini watu wengine wanaishi, utafikiri sasa hivi atayeyuka, atakuwa udongo, basi imeisha. Kwa hiyo anafanya afanyayo ili kujimaliza kabisa.
Okay. Na huwezi kuwa na matumaini pasipokuwa na imani.
Pasipokuwa na imani.
Kwa hiyo hivi vitu vinaendana.
Kwa mfano ukadri katika vinywaji, katika vilevi, hivyo vinaonyesha sana huyu mtu anajua kuna future, anajua anatakiwa kuongeza wajibu wa kuongeza muda wa maisha yake, miaka yake ya maisha iko mikononi mwake.
Okay.
Huyu mtu anajua, anatumaini kuna kesho.
Okay.
Kwa hiyo matumaini ni kitu muhimu sana kuwa nacho. Na kama mtu unakuta hawa hawana matumaini, wasaidie kuwafariji. Ndio kazi ya viongozi wa dini, mapadri, wachungaji, mashehe, kuwapa watu matumaini kwamba tulia, kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mbingu.
Matumaini. Haya. Kuna kesho. Ingawa wengi wanasema kesho ni ya Mungu.
Kesho ni ya Mungu. Basi huko huko ndo tukutane kesho kwa Mungu.
Amina. Haya, hakuna matumaini pasipo imani, ni vitu vinavyoendana hivi. Sasa tunakwenda kwa kanuni ya tatu ambayo ni mapendo, mama.
Mapendo. Mapendo ni somo gumu sana.
Kwa nini gumu?
Gumu kwa sababu watu mara nyingi ni wanafiki.
Oh.
Yani wanafiki kwa ajili gani? Yani kwa Mungu wanatamani hata waruke. Mungu tunampenda, Mungu tunampenda. Mungu anawaangalia tu. Hajawatuma nyinyi kumpenda yeye huku. Anawatuma nyinyi mumtumikie yeye kupitia watu wengine.
Okay.
Ukiona tu umpendi jirani yako awaye yoyote, au mke wako, au mtoto wako, au mtoto wa jirani yako, au nani, sijui mkoa gani, wengine huwapendi, wengine hivi na hivi. Ukiona tu huna hayo mapendo, ujue na Mungu yuko mbali na wewe. Kwa hiyo mapendo ni kitu muhimu sana katika mtu kuwa na maadili. Ukiwa na mapendo utatafuta kila njia ya kuyaonyesha kwa vitendo. Na ndipo mtu anasema Mary mtu mzuri sana. Wakisema mtu mzuri ina maana mwadilifu.
Okay.
Tayari umeshagusa muhimili mkubwa mwingine wa uadilifu.
Mapendo hayo.
Muhimili huo, mihimili mikubwa ya uadilifu.
Imani, matumaini na mapendo. Na huwezi kumpenda Mungu kama hujampenda jirani yako.
Kabisa.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Tumaini Jipya, na mada ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo, tunatazamia kanuni za maadili kimataifa. Nipo naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, tunasonga mbele, karibu sana. Haya mama, tumetoka kwenye mapendo, sasa tunaingia kwenye uvumilivu.
Uvumilivu. Yaani sio kila kitu lazima ukichukulie hatua. Au uende ukashtaki kwa mabalozi, kwa nani, utakuwa unashinda huko.
Utakuwa ufanye kazi sasa.
Serikali ya mtaa, yani kuna watu neno serikali ya mtaa liko mdomoni.
Okay.
Yaani sasa hivi Mary hata uje pale ofisini kwangu pale, ukitoka nje utasikia mtu, mimi bwana mpaka serikali ya mtaa, kuku wangu huyu, maana hawa kuku wangekuwa wamefungiwa wasingekuja kula huku na nini. Wewe kila kitu mpaka serikali ya mtaa. Vumilia, wasiliana na yule jirani, mjue tufanyeje kwa pamoja, tuzuie au kuku asije kuchakura bustani yangu nini, basi watoto wasicheze hapa karibu kwenye kisima cha maji, hivyo yani.
Lakini Mama Anita, kuna watu wa hivyo. Yaani mwezi upite asiende popote pale.
Anawashwa. Yaani anaona nini, ni sijui nimtafute nani. Nitaenda hadi polisi. Ninayo arabi yako.
Yes.
Hizo sio solution. Ndakupeleka hadi mahakamani, sio solution. Kama jamii ingekuwa na imani, ingekuwa na matumaini na mapendo, mnavimaliza mezani.
Mnavimaliza mezani. Sasa kwa sababu ya unafiki, hatuna mapendo, basi unatamani watu wao wanafungwa fungwa tu, wao wanapatapata tu adhabu, ndio shida kubwa. Mtu unamwamlia ugomvi hataki kumaliza, ujue huyu amekosa upendo, huyu amekosa uvumilivu, hataki kuvumilia dakika ngapi tu. Mtu amekutukana, hiyo yale maumivu ni ya dakika 2-3.
Yes.
Ignore. Anza ukurasa mpya. Na yeye mwenyewe ashangae.
Watoto wa mtaani wanakwambia potezea.
Potezea, afu na yeye mwenyewe ashangae.
Yes.
Huyu nimemtukana lakini mbona leo ananiona sawa tu. Kesho arudi.
Okay. Haya, uvumilivu pia unatusaidia kuweka maadili yetu sawa kama Watanzania. Lakini pia tunayo subira.
Naipenda sana subira, naipenda sana.
Inavuta heri wanasema.
Katika maisha yangu mimi nimeamini subira inavuta heri.
Kwa nini mami?
Kwa sababu unavyovumilia unajaribu tena, unajaribu tena, unajaribu tena, unakuja kufika.
Okay.
Upande iwe wa elimu, iwe wa afya. Unaambiwa fanya mazoezi utapungua uzito, fanya mazoezi utakuwa na furaha. Kula hivi, kula mchicha, kula mchicha na chumvi kidogo, utaongeza damu. Unavumilia kula hivyo ingawa haitesti vizuri mdomoni, lakini unasubiri, unakuja kufikia mahali umebalance.
Yes. Okay. Mwingine anakuambia kunywa cabbage utapungua.
Kunywa cabbage utapungua. Kaa na huyu mwanaume mvumilie, pombe ataacha.
We. We mama we.
Pombe ataacha. Watu hawaamini katika subira, hawaamini. Na inawakosti sana. Wanafanya maamuzi mazito yanayoharibu future, na unaweza kukuta hiyo future sio ya huyo mtu mmoja tu unayemwamlia, inaharibu na future wengine wanaoambatana naye, wanaomzunguka.
Subira.
Unawaharibia. Labda wewe ungewahudumia, lakini kwa mfano watu wanatengana muda mrefu, ni kukosa kipengele kidogo tu, subira. Ungesubiri kidogo mambo yangekuwa sawa. Ukisali kidogo unataka tu majibu hapo hapo. Hiyo sio taile mganga wa kienyeji. Inakuwa kama mganga wa kienyeji au shopping center. Kila kitu bei gani? 50,000. Nipunguzie 45, haya nipe. Unachukua unaondoka, unaenda kula au kufanyaje au kuvaa.
Imeisha.
Sio hivyo. Kitu kama imani, imani inatakiwa kuipa nafasi, kuihangaikia mpaka utakapofika. Kwa hiyo subira nayo ina style hiyo kiimani fulani hivi. Na kusubiri Mungu naye umpe nafasi, atengeneze mazingira ili akupe wewe neema anazotaka kukupa.
Haya, Mama Mtasiwa, kusubiri ni kungoja.
Kungojea.
Lakini kuna msemo wetu unasema ngoja ngoja umiza matumbo.
Ngoja ngoja huumiza matumbo.
Yaumiza matumbo.
Sasa lakini uzuri wake nikwambie hilo neno. Nilishauliza sana. Hawakusema ngoja ngoja at what interval.
Okay. Lakini bado inaumiza.
Inaumiza lakini hawajasema katika interval gani. Na hiyo subira katika interval gani.
Okay.
Inaweza kaa ngoja ngoja 2 3, lakini zinaingia tena kwenye subira, ukasubiri tena. Kuna vinavyoenda pamoja.
Kwa hiyo mimi na mtazamaji tukamatie subira tu.
Wewe kamatia subira.
Subiri.
Unangoja ngoja inaumiza matumbo, lakini ukikumbuka subira tulia.
Haya, mimi nimekumbuka subira na tulia kama mama yangu Mtasiwa alivyoniambia hapa, lakini tunakwenda kanuni nyingine tena inasema uaminifu.
Basi uaminifu umebeba utajiri mkubwa sana.
We, hebu nipe siri.
Yaani ukiwa mwaminifu, kuna hadithi zile za zamani. Nilivyoenda kwa mfalme, basi mfalme akasema karibu. Wewe nimekuchagua nije nikuonyeshe jumba langu hili. Utarithi, nitakufungulia kila chumba. Basi ukifungua chumba cha kwanza, unajua hadithi zile za kitoto, yamejaa maziwa. Kwa sababu napenda maziwa. Ukifungua chumba cha pili, kumejaa asali. Ukifungua chumba cha tatu, kumejaa baskeli za kuchezea. Mpaka vyumba vyote, jumba lote. Nachosema uaminifu unawakonga wale wanaokuona wewe, wakakuamini, wakakukabidhi kila kitu.
Okay.
Ni wewe sasa kuamua kipi uanze na kipi umalize. Kwa hiyo hata vijana wetu, hata watoto wetu kwenye kazi, Kwenye taasisi yoyote, kwenye vikundi vyovyote, ukionyesha uaminifu umemaliza mchezo. Hutakaa ugombane na mtu, hutakaa upate matatizo, hutakosa ajira. Hapo hapo wanakuamini, wanakuajiri usimamie hicho kitu, basi tumeshapata ajira. Lakini ni kipengele kimoja tu cha uaminifu.
Uaminifu. Uaminifu ni mafanikio. Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, unatazama Tumaini Jipya, nitarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, karibu sana, ni Tumaini Jipya, kipindi hewani kupitia Tumaini TV. Tunaendelea kukumbushana kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Nipo naye mamangu Anita Mtasiwa Kiwele akiendelea kutufundisha ama kutujuza mengi ambayo yawezekana mimi na wewe pengine hatuyafahamu kabisa, lakini yanatujenga na kutusaidia. Mwisho wa siku tunaweza kuifanya dunia yetu kuwa paradiso. Karibu sana, tusonge mpaka tamati. Mama, tuliishia kwenye kanuni ya uaminifu.
Ya utii
Haya, labda tu nikukumbushe mtazamaji, mada yetu ya leo tunatazamia kanuni za maadili kimataifa kwa mujibu wa mama yangu Anita Mtasiwa Kiwele, na tumeshatazama kanuni ya kwanza ilikuwa ni imani, ya pili matumaini, ya tatu mapendo, ya nne uvumilivu, ya tano subira, ya sita uaminifu.
Uaminifu.
Na sasa tunaelekea kwenye kanuni ya saba ya maadili. Yaani ukizingatia hizi kanuni, maadili yatakuwepo tu katika jamii yako, katika eneo lako la kazi na taifa kwa ujumla. Na sasa tunaangalia unyenyekevu, moja kati ya kanuni za maadili. Ili uwe na maadili lazima uwe na unyenyekevu. Unyenyekevu wa namna gani? Maana wakati mwingine wanasema unyenyekevu ukizidi sana unakuwa kama mjinga.
Kama mjinga. Lakini ukisema kama unakuwa kama mjinga, lakini sio mjinga. Ukiona upo juu sana na unajiona uko juu. Kuna wengine anafurahi sana, niko juu, hamna mtu ananifikia, basi ananing'inia huko juu.
Okay.
Yaani wakati mwingine si kila wakati ni nzuri, kuna wakati kuna ubaya wake. Sasa kuna wakati jishushe, jishushe, Mpaka watu waje wajue wewe ni nani ambaye ungetakiwa kuwa pale juu.
Mungu atakupandisha.
Ni wakati tayari wewe umeshamaliza shughuli yako, umeondoka.
Mwingine anakuambia nipo juu kama miashoki.
Kama mwasho, nani ataweza kunifikia mimi? Kumbe wakati mwingine unakaa huko juu unakosa mengi, unakosa mengi na unajitenga na jamii.
Okay. Jishushe.
Shuka, lingana na wale watu, utafaidi mengi, utayajua mengi, utaishi kwa amani zaidi, utapata solution za matatizo yako mengi ambayo ungekaa huko juu peke yako ungeangamia tu hivyo hivyo peke yako, usingejua.
Hebu tupe mfano mamangu, mfano wa unyenyekevu, yawezekana ni mahali pa kazi ama popote pale.
Ehe, unaweza kawa wewe ni director, unavijua vyote vile vya udirector kwenye ile taasisi, lakini hujui huku chini Utendaji ule wa askari wa miguu wanasema alfantria, wana feel vipi, wanajiona vipi, wanaridhishwa, wanafanyaje, wana matatizo tumwambie nani, tufanye nini?
Okay. Wanaridhishwa?
Kwa hiyo wakati mwingine hao watu wakubwa wenye unyenyekevu huwa wanasema hebu jamani niitie wafanyakazi wote, mpaka walinzi mpaka nini, ghafla tu siku hiyo.
Okay.
Sasa utaona wale kada ya katikati wale, si bosi naye anataka kuongezea, anataka kusema nini?
Anataka kusema nini?
Kwa sababu atasikia vile ambavyo hawamwambii.
Okay. Huo ni unyenyekevu nao.
Unyenyekevu hapo utamzalia matunda. Bosi anatoka na diary nzito, anaambia jamani, ongeeni, leteni chai jamaa, lete maji, nini jamani, wewe uko kitengo gani?
Korosho.
Inawezekana anakuona tu ajui.
Pengine hata hajui. Okay.
Unaona wewe upo kitengo gani? Ah, mimi niko mlinzi pale. Toka mwaka gani? Toka. Kwa hiyo unalizika hapo ulinzi. Ah, ningehamia pale reception na nini hapa, naona kama Meriuda vile.
We.
Basi aambia basi itabidi safari hii tunavyoajiri tukipata walinzi wapya wagetini, we utaingia ndani reception.
Utaingia mapokezi.
Kwa hiyo nenda kasome customer care kidogo.
We.
Kwa hiyo pale mkurugenzi au mtu mkubwa yule kwenda kujichanganya na watu chini, utasikia viwili vitatu vikubwa ambao wale wa katikati wanakunyima,
Okay.
wanakuamulia. Director hapendi hivi, mkurugenzi hiki hiki.
Okay. Kumbe hajasikia, hajui. Okay.
Hana habari.
Na unafikiri kwa nini huwa inatokea?
Ubinafsi.
Okay.
Ubinafsi na udhalilishaji, udhurumaji. Wale watu wa katikati mara nyingi sana wanachukua taswira ya mkuu ambayo sio yenyewe, wanaishusha kuwatisha watu, alafu wale watu sasa feedback zile ambazo za kuwasaidia wanazipotezea.
Yaani wanakuonyesha kwamba yule mtu afikiki pale, yuko busy sana.
Kuna sehemu nyingine pia yeye, mbona wewe uondoki kwenye hiyo kazi? Kuna sehemu nyingine walikuwa wanatafuta mtu mwenye vyeti kama vyako.
Oh, mtazamaji, tuwe na unyenyekevu ili tuweze kufika kule tunakokutamani ama kufika mbali, lakini sio mbali tu kwa baraka.
Usikie mengi.
Ufike mbali kwa baraka, si ndio? Unaweza ukafika mbali ukakosa baraka. At the end of the day unabaki mtupu.
Kuna mtu mwingine anasema huyu rais huyu Mama Samia ningeonana naye siku moja, hajui hiki na hiki na hiki, hajui.
Yes. Ni kweli.
Angekuwa anajua. Sasa siku ukishuka pap, mimi nataka kwenda Tabata. Jamani, wananchi wote Tabata hapa, niko pale Kristo Mfalme, nataka kuhubiria.
Kama nakuona.
Wengine shikamo Mama Samia, ndio huyu Mama Samia. Mama, hivi wewe rais unaweza ukatuamulia hiki na hiki? Leteni hivi, leteni hivi. Tayari anajua kwamba watu wanawanyima, hawawapi information zinazotakiwa. Labda hawa watu wa katikati hawaonani hata na watu.
Okay.
Wananchi wanafanya hivi, wanafanya hivi, kumbe hajawahi kukaa hata hao wananchi hata siku hii.
Kuwasikiliza. Oh.
Unakuwa labda mkuu wa wilaya hujawahi kukaa na wananchi wako.
Na watu wako.
Wewe ni ofisini tu na gari yako nyumbani.
Da.
Hayo pia huwaga ni makosa, ni kukosa unyenyekevu.
Kukosa unyenyekevu.
Yani too superior, yani too, yani you are too high. Watu wanashindwa kufikia.
Maneno hayo jamani, unyenyekevu tuzingatie hilo neno. Haya, kanuni nyingine ni utii mami.
Utii.
Utii kwa namna gani utii?
Utii ni kinyume cha ubishi. Utii unatokana na, yani kutokuwa mtii kunatokana na uvivu. Unaagizwa, unaelekezwa, unatumwa, hutaki kuvifanyia kazi.
Kazi. Okay.
Una assume tu matokeo. Au nilisikia ukifanya hiki itakuwa hivi, nilifanya hicho sitaki, hivi na hivi. Kuna watu wa namna hii, kukosa utii, anaelekezwa kukosa utii, wamekosa mbingu. Yaani mbingu ninavyosema mbingu ya hapa hapa duniani, yani yale maisha mazuri wameyakosa kwa kutokuwa watii.
Watii.
Unaelekezwa, unaambiwa leo kesho, hutaki kuwa mtii.
Utii.
Utii wewe fanya kwanza afu uliza baadaye.
Tunasema utii ni bora kuliko sadaka.
Sadaka unatoa masadaka mengi, lakini ukiambiwa haya basi sasa fanya hivi, hiyo sitaki, hiyo msiniguse, hivyo vyangu niachieni, nyinyi si mnataka machakula hayo hapo manini nini hivyo. Sasa hapo utii unakuwa Unaharibu hata zile sadaka zako.
Okay. Haya, ukweli.
Ukweli. Watu sasa hivi ni waongo sana. Tena sio sasa hivi, ni kutoka zamani. Mtu anakuwa na majibu. Kwa hiyo anakuwa anataka majibu yale anayoyataka yeye. Kwa hiyo yuko tayari aongee uongo, aelekeze jamii uongo, aipoteze kwa maslahi yake.
Hataki kusumbuka.
Na yote hii inayotokea ni ubinafsi, kujipenda mno nafsi yako, kama usio ujitoi kwa wengine.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa muongo, hunyooshi kitu A to B. Lakini ukiwa mkweli utaaminiwa, ukiwa mkweli utapendwa, ukiwa mkweli katika ahadi zako utabarikiwa.
Amina.
Kwa hiyo ukweli unazaa mambo mengi.
Ukweli ni baraka. Okay. Haya, tukitoka kwenye ukweli tunaingia kwenye kanuni nyingine ya ukarimu.
Ukarimu.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha ukarimu.
Ukarimu. Yaani hiyo tena ndio namba moja. Kuna ukarimu wa aina nyingi. Ukarimu wa Injili, uwainjilishe na wengine waweze kumjua Mungu. Huo ni ukarimu. Ukarimu wa elimu, waelimishe na wengine au walipie ada na wengine ili ubarikiwe. Ulicho nacho tumia na wengine daima katika maisha yako. Kila unachopata angalia mwingine amepata hiki au tunaweza tukashare. Jitahidi kushare na watu kadiri uwezavyo, wa chochote kinachotakiwa kushare, kinachotakiwa kugawana, kiwe ni chakula, kiwe ni mavazi, ile kupita kiasi. Una kinywaji kupita kiasi, unakunywa kupita kiasi, wakati kuna mwingine pale getini kwenye baa hiyo amekuomba hata soda tu umemkatalia.
Mwenzako hana. Yes.
Unakunywa kupita kiasi, unatukana, unaharibu afya yako. Yaani ukarimu ni kitu ambacho kinakuzalia wewe pia kupendwa, kujumu, watu wanakujua, unajuana nao, wanakuelekeza vitu vingine.
Okay.
Unapata kutokana na unavyotoa.
Okay. Kwa hiyo unaweza usivifahamu vingine kwa sababu sio mkarimu.
Sio mkarimu wewe, watu wanakuona huyu mbinafsi mna anajipenda mwenyewe. Lakini mwingine anaweza kumwambia Mary, tumia mchaichai unatibu vidonda vya tumbo. Tumia mchaichai unatibu kisukari. Tumia mchaichai unaondoa nini? Cholesterol nini?
Cholesterol, yes.
Kunywa mchaichai asubuhi, mchana na jioni, hivi na hivi.
Jioni.
Kula dona na mboga za majani kwa muda mrefu utakuta unakuwa yani huna upati matatizo ya gesi ya nini, nguvu, ngozi yani dona na mboga za majani.
Ni nini hiyo? Mchaichai? Dona yule.
Mchaichai, kunywa mchaichai kuondoa cholesterol.
We. Nimepata somo hapa mwenzenu.
Kupunguza mapresha na nini.
Ukarimu.
Ukarimu wako unakuta mtu anakuambia nitakuletea kesho matembele.
Okay. Kama umepanda kwako niletee tu hata mimi.
Nitakuletea matembele. Unaona? Ukarimu wako, yani wewe umemkarimu mtu hela ya vidonge, anakuja kupona. Mi mara nyingi sana unajua kukuta viazi nyumbani, unakuta hata miwa, vipande vya miwa. Mama akija nani, bibi akija mumpatie hii miwa. Nani mama wa kule bondeni, mwambie alinipaga hela ya dawa.
We.
Ukarimu.
Ulishasahau yani.
Wewe ulishasahau ukarimu. Mimi nilikuwa nawapaga uniform zangu.
Ukarimu unalipa.
Mamangu unajua nilikuwa msichana mdogo, ni mimi tu, tulikuwa mimi na dadangu wawili, wengine wavulana. Kwa hiyo kila mama akifanya shughuli zake, shule inavyofungua, hakikishe nimevaa uniform mpya, nimependeza.
Okay.
Kwa hiyo zile zingine namtafuta mwingine ambaye labda sketi yake imechanika shule, nampa.
We. Mtu wa kumpa, yes.
Wale watu nimekuja kuonana nao baadaye, wewe ulikuwa unatupa nguo zako.
We. Ukarimu unalipa.
Unalipa sana.
Haya mtazamaji, muda wetu umetuishia.
Natamani kuendelea na mama yangu hapa Anita Mtasiwa Kiwele, lakini naambiwa Mary, Mary, Mary wananivutavuta hapa. Basi mimi sina la ziada, lakini bado tunazo kanuni nyingine za maadili kimataifa mamangu ananiambia, ambapo tumekupitisha siku ya leo. Tumekupitisha katika kanuni ya imani, matumaini, mapendo, uvumilivu, subira, uaminifu, unyenyekevu, utii, ukweli, ukarimu, uadilifu. Lakini tumeisha kwenye ukarimu leo, si ndio? Ukarimu. Kwa hiyo bado tuna uadilifu hapa, tuna uwajibikaji, tuna udumivu katika ibada, usikivu na utulivu, majitoleo pamoja na sadaka. Kipindi kijacho
Pamoja na ukadiri katika maisha.
Amina. Kipindi kijacho mtazamaji, tutamalizia na kanuni ambazo zimesalia katika mada yetu ya leo, na mada ambayo tulikuwa tukizungumzia leo ni kanuni za maadili kimataifa. Asante sana Mama Anita Mtasiwa Kiwele.
Asante Mary.
Amina.
Nashukuru.
Amina. Ni mshukuru sana mwenzetu katika kamera ni Simon Peter, langu jina naitwa Mary binti Yuda. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Mungu akubariki.